Ya sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Lakini leo tunakwenda kuona kanuni tano za jinsi ya kukalisha baraka ndani ya familia sawa sawa na maono yako. Andika kanuni tano za jinsi ya kukalisha baraka ndani ya familia yako, ndani ya nyumba yako, ndani ya familia yako, sawa sawa na maono yako, sio sawa sawa na maono ya mtu mwingine. Injili ya Yohana sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia inasema baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake pale penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomasa aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wanafunzi wake walikuwa pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, lakini wanafunzi wake hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakajibu, la, hapana. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume mwa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kuvuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Inua mikono yako juu. Naongea na kanisa, inua mikono yako juu. Baba, siku ya leo tumeiweka kwa ajili ya kuombea watoto wako vitendea kazi vyao. Baba, ni siku ya ukarishiwa baraka ndani ya kila familia, na ninakuomba siku ya leo ukarishe baraka wale ambao Mungu hawajainuka leo wainue, wale ambao hawajaona udhihirisho wako leo wakauone. Yesu wa Nazareti, jidhihirishe kwa watu hawa katika uwezo na katika nguvu zako, ni katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amina. Makofi kwa Yesu. Nieleze kwako kanisa, tunapoongelea maono, maana yake ni picha kubwa ya mbele ulio nayo.
Unapouendea mwaka 2022 na tayari tuko ndani ya mwaka, una picha gani ya mbele ya Januari? Una picha gani ya mbele ya Februari? Una picha gani ya mbele ya Aprili, ya Juni, ya Julai, ya Agosti, ya Septemba mpaka ya Desemba? Una picha gani ya mbele? Kwa hali ya kawaida kila familia lazima iwe na mipango. Kwa hali ya kawaida kila mmoja wetu lazima uwe na mpango, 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 mpango utakao kutoa. Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake hawa wasiondoke Yerusalemu, wao wakaondoka. Wanaiacha kazi walioitiwa, wanaiacha maono makubwa, wanakwenda kuanza kufanya kazi za kubangaiza, kazi za kuvua samaki. Kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia, Petro na wenzake walishaitwa. Yesu alishawaondoa kwenye kazi ya kuvua samaki, akawaambia mtavua watu. Punga mkono. Lakini kutokana na hali ya kukata tamaa, wanarudi kwenye kazi yao ya zamani. Mwambie jirani yako, usirudi kwenye mataputapu. Usirudi kwenye ngazi ya chini. Bwana amesha kupandisha ngazi. Panda ngazi sawasawa na Mungu anavyokuona. Yaandike hayo maneno. Usirudie maisha ya zamani. Usirudie hali yako ya zamani. Usirudie umaskini wako wa zamani, kwa sababu Bwana amekutoa huko. Wewe sasa ni dhahabu. Wewe sasa unang'aa. Usirudi huko. Kuna watu ambao Mungu ameshawapandisha ngazi, lakini kutokana na kukosa imani wamejikuta wako kule kule. Biblia inasema mwenye haki anaishi kwa imani. Watu hawa wanarudi kwenye kazi, kwenye daraja ambalo walishatolewa. Nimesema mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa tena. Amos 9:11. Yesu anawafata ingawa wamekata tamaa, ingawa wamechoka, ingawa wamejiona hawafai, Yesu anawafata ili awainue tena. Na jioni ya leo Yesu amekufata akuinue tena. Kuna watu mlishavuka viwango fulani, lakini kutokana na kutosimama kwenye maono yako, kutokana na kutosimama kwenye lengo, umejikuta una drop, unashuka, unarudi kule kule ulikotolewa mwaka 47. Jioni ya leo upandishwe tena. Naongea na mtu, jioni ya leo upandishwe tena. Haleluya. Kwa Yesu anawafuata kina Petro. Biblia inasema Yesu akajidhihirisha tena. Na leo namuona Bwana anakwenda kujidhihirisha kwenye ndoa yako, anakwenda kujidhihirisha kwenye familia yako, anakwenda kujidhihirisha kwenye elimu yako. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Yesu ajidhihirishe. Sema amina rafiki. Ajidhihirishe. Kwa watu wao akawakuta wako kwenye bahari ya Galilaya ama bahari ya Tiberia.
Tiberia ni kwenye ufukwe wa Tiberia, lakini ziwa ni Galilaya. Hizi hakuna maziwa mengi, ziwa ni moja la Galilaya. Ukisoma Biblia inakwambia Yesu akaenda ziwa Genesareti ni lile lile, akaenda ziwa Galilaya ni lile lile, akaenda wapi ni lile lile. Tofauti ni kwenye mwaro pale, kwenye ufuoni ni wapi alipoenda. Kwa hapa Yesu anakwenda Genesareti. Anafika mahali hapa anakuta jamaa wanashughulika na kuvua samaki, lakini Biblia inasema usiku ule hawakupata kitu. Hii inadhihirisha wazi, sio kila mfanyabiashara anapata faida, sio kila mkulima anayelima anapata faida. Wako ambao hawapati kitu, lakini leo wanakwenda kupata. Mwambie jirani yako, huu ni mwaka wa kupata. Haleluya. Miaka mingi umehangaika, wenzako wanapiga hatua, wewe hujapata. Natangaza mwaka 2022 ni mwaka wangu, ni mwaka wako wa kupata. Andika, mwaka 2022 ni mwaka wa kupata. Andika, haya maneno yana maana. Biblia inasema hawakupata kitu, na Yesu akataka kupima akili zao, wanajielewa. Akaenda akawauliza, wanangu, mna chakula, mna kitoweo, mna ndururu, mna fedha? Wakaambia mzee, hapana, hamna lolote hapa. Kuna watu hapa hatuna akiba, kuna watu hapa hatuna mali, kuna watu hapa hatuna nyumba, kuna watu hapa maisha yetu hayaeleweki. Bwana anaambia, Bwana ananiambia, anakwenda kujidhihirisha kwako. Wewe usiyepata utapata. Nataka useme amina yenye nguvu. Haleluya. Watu wao wakamwambia mzee, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata kitu. Yesu akawaambia, tupeni jarife lenu mkono wa kuume wa chombo. Mbeba maono lazima awe anaona mbele zaidi ya mbele. Kwenye chombo mkono wa kuume. Wewe uliyebeba maono ya familia lazima uwe na jicho la kuona, uone mbele. Yesu anawaambia, nyinyi mmetupa kushoto, samaki wako kulia. Sio kila biashara unayoiendea itakupa faida, na sio kila mtaa unaoendea utakuta wateja. Kuna mitaa mingine ni migumu, nenda mtaa ambao Mungu amekuandalia. Kuna mitaa mingine ni mitaa ambayo inakula watu wake wenyewe. Kuna mashamba mengine hayazai. Kwa lazima wewe unayetaka Mungu akuinue uangalie ni wapi na umuombe Mungu kabla ya kuwekeza eneo hilo. Kwa nini Yesu akamwambia tupeni kushoto? Aliwaambia tupeni kulia mtapata. Wakatupa kulia wakapata. Na wewe tupa kulia utapata. Tupa kulia utapata. Nasema tupa kulia kwako utapata. Sema amina. Sema amina. Kuna mambo matano ama kanuni tano ambazo ukizizingatia ukazishika, Mungu anakwenda kujidhihirisha tena kwenye familia yako. Kanuni ya kwanza, ukurasa wa 4 kwenye kitabu. Wewe mbeba maono lazima kuleta familia yako na uzao wako mbele za Bwana madhabahuni. Kuna watu wanasali peke yao, Kuna watu wanakwenda madhabahuni peke yao, familia zao wameziacha kwa waganga na wachawi. Wewe uliyeokoka ni mbeba maono wa familia. Haijalishi umri wako. Bwana anasema Ezekiel 22:30, nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Andika Ezekiel 2:30, Ezekiel 22:30. Wewe ni mbeba maono wa familia. Kwa unapoenda mbele za Mungu, njoo na familia yako. Wengine ukisema familia, anawaza baba yake na mama yake ndo wamlete. Mimi huko nimeshatoka. Ninaongea na mtu aliyeitwa kwa jina la Bwana. Wewe unaye familia, unaye baba yako, unaye mama yako, unazo ndugu zako, unao jamaa yako, ilete mbele za Bwana bila kujali wanafanya nini leo. Nataka nisikie amina. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 10. Biblia mahali hapa inaeleza habari za mtu wa Mungu. Anasema basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipotimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha huamka asubuhi na mapema na sadaka za kusogeza za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi, hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu alikwenda mbele za Bwana na shetani naye akaenda katikati yao. Bwana asifiwe. Narudia, Bwana asifiwe. Mahali hapa tunaposoma kwa Ayubu, mimi napiga summary kidogo. Mtumishi wa Mungu huyu Ayubu, yeye alikuwa na watoto 10, ana mke wake na yeye mwenyewe, jumla 12. Lakini tunamuona anawasogeza watoto wake, familia yake mbele za Bwana. Ingawa Ayubu alikuwa ni tajiri, lakini hakumwacha Mungu. Ingawa alikuwa ni tajiri, Ayubu hakumwacha Mungu wala hakudharau ibada. Kuna wengine akishapata era ya kubadilisha mboga, umuoni kanisani, hawezi kujihuzurisha. Lakini hapa tunamuona mtu wa Mungu Ayubu, yeye ni tajiri sana katika nchi ile, lakini kila siku asubuhi, kila siku asubuhi alikuwa anaamka, anahuzurisha, anaenda kuomba, anaenda kumsihi Mungu, anakamata malango ya siku kwa ajili ya watoto wake. Andika, kila anayetaka kuinuliwa akamate malango ya siku kabla ya kujacha. Kama unataka Yesu ajidhihirishe kwenye biashara yako, kamata malango ya siku. Ombea wanao kabla hawajaenda shule. Ombea biashara yako kabla hujafungua biashara. Unaomba, unakamata malango ya siku. Andika, kukamata malango ya siku ni lazima. Ndio maana mimi napenda uje na daftari na kalamu. Ili sio kanisa la kupakana maji na mafuta tu. Neno ukilijua litakuweka huru. Lakini ukienda kwenye ibada kama bendera fuata upepo, wafa. Maombolezo 2:19. Andika. Bwana anasema inuka mapema asubuhi kabla haujacha, kabla hakujapambazuka, omba. Hata kama unapiga chapati, omba. Yakamate malango ya siku. Kamata malango ya biashara. Kamata malango ya elimu. Kamata malango yako ya ndoa kabla hakujacha. Mzee Ayubu aliweka nidhamu.
Anabeba sadaka asubuhi, anakwenda mbele za Bwana. Anamuinua mwanaye wa kwanza, mwanaye wa pili, mwanaye wa tatu, mwanaye wa nne, kutokana na maono aliyokuwa anayaona yako kwa watoto wake. We baba, we mama, una maono gani juu ya wanao? Yale maono yaliyoko juu ya watoto wako yaombee asubuhi. Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja magari, wanataja farasi, wanataja uchawi, wanataja uganga. Sisi tunalitaja jina la Bwana. Leo ni mwanzo wa mwaka. Unataka mzaliwa wako wa kwanza aweje? Sema na Yesu leo. Andika malengo. Kama ambavyo watoto wako hukuwazaa siku moja wote, kila mtoto Mungu ameweka kitu cha tofauti. Kiombee hicho. Haleluya. Kila mtoto Mungu ameweka kusudi lake. Ombea kusudi la Mungu ndani ya mtoto wako. Ukijua hiyo utaamka mapema. Mzee Ayubu anainua sadaka ya kwanza ya mzaliwa wa kwanza, ya pili ya mzaliwa wa pili, anamwambia Mungu, anatamka. Ndivyo alivyofanya siku zote. Mpaka shetani analalama. Anamwambia Ayubu, anamwambia Mungu, Ayubu hakuchi bure. Wewe umemzingira pande zote. Watoto wake wanaendelea, familia yake inaendelea, wanaosoma wanasoma, wanaofanya biashara wanafanya biashara. Umemzingira. Analalamika kwamba umemwekea ukingo. Kumbe tukiinua familia zetu tukazileta madhabahuni pa Bwana, Mungu anaziwekea ukingo. Ayubu aliwatakasa watoto wake, maana yake aliwatenga na kilicho kiovu. Nami nakwambia mwaka huu 2022 kilicho kiovu kisiingie kwa watoto wako. Mpe Bwana makofi. Mpe Bwana makofi tena. Kanuni ya pili, ili Bwana ajidhihirishe tena kwenye maisha yako, lazima kuwatolea watoto wako sadaka, kila mmoja sawasawa na maono ulionayo juu yao. Watu wengine wanaweza kuona watoto wako si lolote, si chochote, lakini wewe mbeba watoto una maono juu ya watoto wako. Tunarudi kwa Ayubu 1:5. Aliwatolea watoto wake sadaka mmoja baada ya mwingine, hakuwarundika kwenye kapu moja. Kila mtoto alimtolea sadaka akamsemea. Kisoma Mwanzo 49 mstari wa kwanza hadi wa 33 utajifunza kwa Israeli au mzee Yakobo. Iliandikwa kwenye kitabu chako ukurasa wa kwanza. Akawaita wanae akasema, wanangu. Yakobo akawaita wanae akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilize baba yenu. Bwana asifiwe.
Huyu baba anawaita wanaye 12. Kila mtoto anamtamkia. Alianza na Rubeni, mzaliwa wake wa kwanza. Akamwambia Rubeni, wewe ni limbuko, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, limbuko la nguvu zangu. Lakini kwa sababu ulifanya haya na haya kwa jina la Mungu aliye hai, leo na kuvua ukuu. Rubeni akavuliwa ukuu. Kwa maisha ya Rubeni, tangu baba yake ameomba na kutoa sadaka mbele za Bwana, alimuombea asiwe mkubwa. Baba anamshusha kwa sababu alifanya makosa kadha wa kadha, akamvua ukuu. Hii ina maana gani? Unaweza ukaona umuhimu wa mzazi kuwa na maono juu ya mwanae, kuwa na mtazamo juu ya mwanae. Lile unaloitamka mzazi mbele ya Mungu lina maana na Mungu analisikia. Kwa hiyo usije ukajichukulia wewe kwamba una chochote. Hapana, ufunguo wa familia yako uko begani mwako. Isaya 22:22. Lile utakalolifungua kwa wanao litafunguliwa, lile utakalolifunga kwa wanao litafungwa. Andika, lile nitakalolifungua kwa wanangu litafunguliwa. Najua watu wengi tuna malalamiko. Sisi tumeitwa, sisi ni makuhani, na kama tumeitwa lazima tuutimize ukuhani wetu. Wewe ni zaidi ya baba wa kawaida, wewe ni zaidi ya wamama wa kawaida, kwa sababu umelibeba agano la Mungu. Sadaka inambeba mbeba maono. Unapoenda mbele za Mungu na familia, usiende mikono mitupu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa 28 na 29. Biblia inasema, mpeni Bwana Mungu utukufu, enyi jamaa za watu. Mpeni Bwana Mungu utukufu kwa jina lake. Leteni sadaka mje mbele zake. Watoto wanabebwa na sadaka. Watoto wanabebwa na maombi ya wazazi wao yaliyowekwa ndani mwa sadaka. Zaburi 20 mstari wa 3 na 4. Bwana azikumbuke sadaka zako, azitakabari dhabihu zako, akujalie haja ya moyo wako. Una haja gani juu ya mwanao? Kanuni ya tatu, lazima ufungue malango na milango kwa ajili ya uzao wako. Wanao familia yako, wanao familia yako, ifungulie milango na malango. Ukristo wetu umetupa mamlaka. Familia ya Israeli ilifunguliwa milango. Kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 hadi 27. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na Aroni na wanaye, hawa makuhani hawa, wachungaji hawa, Waambie ndivyo hivi, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Maana yake hawa wanapewa mamlaka ya kuwabariki wana wa Israeli. Mtawaambia Bwana awabarikie. Sema amina. Bwana awabarikie na kuwalinda. Bwana waangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Anasema ndivyo mtakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Kumbe jina la Bwana linawekwa kwa mtu. Petro anamwambia Bwana, kwa jina lako tutatupa nyavu, kwa neno lako tutatupa. Mwaka 2022 hatutakwenda kwa maneno ya watu, tunakwenda kwa neno la Mungu. Yale maneno ninayotamka juu yako yana maana. Pole sana usiamini. Nasema maneno ninayotamka juu yako leo yana maana. Bwana akuinue tena. Israeli hawa wanakwenda madhabahuni mwaka kwa mwaka, wanakwenda kutamkiwa baraka. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Na mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wa wawili wa Eli, Hofni na Finehasi makuhani, walikuwako huko. Bwana asifiwe sana. Kwa tunaona Israeli kila mwanzo wa mwaka wanakwea kwenda Shilo. Familia inakwenda imebeba maono, imebeba mipango, imebeba mipango kwa ajili ya mwaka. Wanapita mbele za Bwana, wanaombewa. Mzee Elikana alienda na wanaye. Mzee Elikana alienda na wake zake wawili. Mzee Elikana alienda na sadaka. Ukisoma Biblia inasema waziwazi, kila mmoja alimpa sadaka yake. Na jioni ya leo kila mmoja ni nafsi iliyo hai ibebe sadaka yake. Mwanao abebe sadaka yake, wewe ubebe sadaka yako, biashara yako ibebe sadaka yake, kila kitu kibebe sadaka yake. Kutoa sadaka ni ibada. Watu hawa wanakwea na sadaka zao, wanakwea na haja zao, wanakwea na maono yao, wanayapeleka mbele za Bwana. Na leo ni tarehe 1 tunakwea. Ili Bwana akuinue na kujidhihirisha kwako, fungua malango yako ya mwaka kwa mwaka, mwezi kwa mwezi, siku kwa siku, kwa maombi na sadaka zako. Malango ya mwaka yafunguliwe, malango ya kila mwezi yafunguliwe, na malango ya kila siku yafunguliwe. Sisi tumeweka utaratibu wetu, kila mwisho wa mwezi kabla ya kwenda mwezi mwingine tunafunga siku 3. Tumefanya hivyo mwaka uliopita. Kila mwisho wa mwezi tulikuwa tunapiga 3, tunaweka kambi hapa kukamata mwezi mwingine. Kila wiki ya mwisho wa mwezi kabla tujaenda mwezi mwingine tunafunga siku 3, sisi kama kanisa, kama familia ya Bishop FJ Katunzi tunafunga. Haijalishi wengine hawafungi, sisi tunafunga. Haijalishi tumeongezeka kiwango gani, sisi tunafunga. Haijalishi sijui nani anasema nini, sisi tunafunga. Kuna watu wanasema kanisa lenu lina maombi, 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 maombi. Na sisi tunasema tuna maombi, maombi na baraka, baraka na upako, upako. Nguvu ya Mkristo ni maombi. Lakini ukila kama mchwa, Tangu tarehe 1 mwezi wa kwanza, leo siku na mapirau pilau leo. Kuna wengine anapiga menyu leo mpaka Desemba 31 hawezi kufunga siku yoyote. We mpagani tu. Mkristo hali kama mchwa. Maana mchwa unakula mchana, unakula asubuhi, unakula mpaka na usiku, haulalagi mchwa. Tafuna sausage, tafuna mandazi, tafuna kalimati, tafuta kababu, kabibi, umo tu. Kana usipatwe na magonjwa ya ovyo ovyo. Yesu alifunga na wewe funga. Yesu alikesha na wewe kesha. Yesu alifunga na wewe funga. Sisi hatuna kimbilio lingine. Yesu anasema kesheni mkiomba, wewe unakesha unalala. Wengine mnachati mpaka saa 7 mnachati. Punga mkono, sema acha kuchati. Chati na Bwana Yesu. Maisha ya wokovu sio lele mama. Ndio maana leo watu wanadanganywa na maji na vitambaa na mafuta na masupusupu na masorototo ili wawe mabwegebwege tu. Yesu alianza na siku 40, chumvi hazikuwepo. Yesu alianza na siku 40, maji hayakuwepo. Yesu alianza kufunga na siku 40, kwani matope hayakuwepo? Sangebariki matope. Lakini anaomba siku 40, anakaa mlimani. Alipotoka ndipo akasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu. Wewe Roho wa Bwana umempata wapi? Kwenye maji ya uhai. Leo kwa Kristo wanakimbilia vichupa vya maji, vichupa vya mafuta. Maombi wameua. Nenda kasome Injili ya Luka sura ya 4. Yesu alifunga siku 40. Kama walivyo kuhani ndivyo walivyo watu wake. Hatukuachiwa maji sisi. Leo wewe unayetegemea maji ama sabuni ama mafuta ulaaniwe. Biblia inasema alaaniwe yule mtu mwenye kumwacha Mungu akamtegemea mwanadamu, na laaniwe. Injili ya Luka sura ya 6, soma vizuri. Soma Luka 6. Yesu akamaliza huduma akaenda kwenye mlima kukesha. Uwezo wa Mungu ulikuwa ukimtoka unaponya watu. Leo watu mnadanganywa mpaka likumwagie maji ndipo upone. Yuko wapi Mungu wako mama? Yuko wapi Mungu wako dada? Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia. Hajakwambia uninunue. Wewe unaenda kumnunua Mungu wewe? Huwezi kumnunua Mungu, hana bei. Huwezi kununua upako, Mungu ni roho. Sio michupa chupa hii mnabeba beba. Mungu unamsafirisha kwenye pochi. Unawezaje kumweka Mungu kwenye pochi ukasafiri naye? Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6, Yesu anasema kaa ndani mwangu, usiniweke kwenye mkoba mimi. Yesu anasema kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Akae ndani mwangu nami nitakaa ndani mwake. Unamweka Yesu kwenye koti? Hebu mtoe. Yesu anakaa moyoni. Nasema Yesu anakaa moyoni. Yesu anakaa moyoni mwa mtu, sio kwenye mabegi. We safiri na viroba, safiri. Mimi nimeenda Israeli mara nyingi.
Unafika Israeli pale, wale Waarabu wanatuuzia mafuta ya upako, maji ya upako yako manointi pale. Alafu unamwangalia wewe Mwarabu, umempata Mungu gani mpaka umtie kwenye chupa? Lakini nashangaa watu wanabeba, wanapakia maanointi, maanointi, maanointi. Sisi wengine tunapakia vya rohoni. Tunapakia vya rohoni. Tunapakia vya rohoni. Asikudanganye. Biblia inasema kwa kuwa nyinyi mu uzao wa Mungu, haikupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au mfano wa fedha, vitu vilivyochongwa kwa akili za wanadamu. Kuna watu wanadhani kwamba Mungu anaweza kufananishwa na kitambaa cha Mchina. Upige makofi usipige, yani mimi nadunda tu. Mimi nahubiri kwa ajili ya ufalme. Sigombei ubunge wala usinipe kura yako, lakini kwa habari ya mbinguni twende mbinguni. Sikuhubiri unipende. Yesu anapenda watu. Haleluya. Hii inaitwa habari njema kwa wale wanaotaka kwenda mbinguni. Achana na matakataka ya wanadamu. Matendo ya Mitume 17. Twende. Uungu. Weramba maji, kunywa chumvi, kunywa. Ni hali yako. Mimi sina ugomvi na mtu, lakini ugomvi wangu tutakutana mbinguni pale. Haleluya. Tuanzie Matendo ya Mitume 17 mstari wa 24. Anasema Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote kwao. Kwa maana ndiye aliyewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa na wanadamu kutoka katika mmoja wake juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Namba 27. Ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Mstari wa 28. Biblia inasema kwa maana ndani yake yeye Yesu tunaishi. Unaishi wapi? Muulize jirani yako, unaishi wapi? Ndani ya Yesu au ndani ya kanisa? Biblia inasema tunaishi ndani yake yeye, tunaishi, tunakwenda kwa kuwa uhai wetu, kwa kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. 29. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Anasema Mungu, uungu sio mfano wa hivyo. Leo lazima umuelewe Mungu. Mungu ni roho. Huwezi kumchonga Mungu, huwezi kumnunua Mungu, huwezi kumbeba Mungu kwenye sanduku kumsafirisha. Hasafirishwi. Kwa kila anayetaka kumuona Yesu anadhihirika kwake, amwamini Yesu. Wakina Petro hao walikuwa wanavua samaki, akawaambia amani iwe kwenu, tupa jarife, hakuwapaka maji. Kwa leo kwenye biashara mimi sikupi kitu chochote, nitaweka jina la Yesu utafanikiwa. Nitakwambia kwa jina la Yesu ukafanikiwa, utafanikiwa. Kama sisi Mungu leo katufikisha hapa, Mungu yupo. Jifunze basi. Kama tunaweza kujenga kanisa la mabilioni ya namna hii, Mungu yupo.
Ona mfano basi. Niliyekuhubiria sina kanisa nilikuwa ni mimi. Nikakwambia twende kwa imani. Tukatembea kwa imani. Na leo tuko hapa kwa imani kwa sababu Mungu yupo katikati yetu. Unamwachaje Yesu huyu? Lazima ufungue malango yako. Lakini utakapotoroka ukaenda kwa hawa waongo, wafa. Tumtumikie Mungu. Ukifungua malango yako baraka zitaachiliwa. Ukifungua malango yako familia yake itainuliwa. Lakini lazima ufungue malango. Biblia inasema Samueli wa kwanza mstari wa 4 anasema hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu, umpa na mkewe Penina sehemu yake, uwapa na watoto wake waume kwa wake sehemu zao. Anawapa. Anaambia wanangu, tufungue malango ya mwaka. Namba 5. Ukitaka Mungu akuinue mwaka huu na Mungu ajidhihirishe kwako, mtolee Bwana sadaka zenye kubeba shukrani. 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 Zaburi ya 50:23. Tunashukuru. Atoaye dhabihu za kumshukuru Mungu ndiye anayenitukuza, na yule autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha uokovu wangu. Baba, mama, mshukuru Mungu. Kuna wengine akisimama kumshukuru Mungu ni kwa sababu amekoswakoswa na ajali. Uhai ulionao, pumzi ulionayo ni Mungu. Nasema ni Mungu. Hilo tu linatosha kumshukuru Mungu. Wenzako wanatembea na mitungi, wewe unatembea na pua. Pua zako hazijaziba kwa sababu Mungu ni pendo kwako. Mshukuru Mungu rafiki. Kuna watu wamekatika miguu, wewe unasimama stand by. Mshukuru Mungu kwa miguu yako. Maadamu unaishi, jifunze kumshukuru Mungu. Weka nidhamu, weka utaratibu, kila mwisho wa mwezi mshukuru Mungu. Lakini bahati mbaya tumedanganywa. Tumefundishwa kila mtu wa sadaka ya shukrani anatoa kwa sababu aidha kafiwa, aidha si kafanywaje, kanusurika, ndio anabeba kasadaka analeta. Hapana. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Si mnaimbaga? Lakini ukisema mpaka niumwe, umwa basi. Mpaka ukosokoswe na vibaka, ndio nasema kabisa Jumapili nenda. Mungu atakuwa anakuletea vibaka ili uje umshukuru. Jenga nidhamu ya kumshukuru Mungu. Nataka useme amina kwa lazima. Unachota kijiko cha ubwabwa unaweka mdomoni kinashuka, wenzako hakipiti hapa. Miaka inaenda, umri unasonga mbele, mshukuru Mungu ili Mungu akuinue na inue kazi zako. Jambo la sita naliongeza hapa, haufanyii biashara mbinguni, unafanyia biashara duniani. Kama unataka Mungu akuinue katikati ya watu walio hai, ibariki nchi yako unakofanyia biashara. Ombea nchi yako. Zaburi 115 mstari wa 16. Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu.
Wewe umepewa Dar es Salaam, mwingine Mwanza, mwingine Shinyanga, mwingine wapi. Popote ulipo Mungu amekupa. Kwenye soko unakofanyia biashara Mungu amekupa. Kwenye mtaa ulikoweka nyumba Mungu amekupa. Mungu amekupa. Ndio maana naitwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Mpe Bwana makofi. Ongeza makofi, sema Mungu amenipa nami nakamata nchi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu amekupa mahali pa kufanyia biashara, mahali pale pabariki. Uiambie wewe nchi Tanzania, usizae kufa kufa, usiwe na ukame, usikosekane mvua. Unaiombea nchi unayokaa. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22. Watu wa mjini, mji wa Yeriko, wakaenda wakamwambia Elisha, mtu wa Mungu, mahali tukaapo hapa Yeriko ni pazuri, tuna bonde kubwa la kilimo, tuna chemichemi nyingi, lakini maji yanayotoka kwenye chemichemi za Yeriko, maji haya yamekufa. Na ardhi tukila tukiilima haizai, inazaa kufa kufa. Unaweza ukaweka zizi lako sehemu, zizi la ng'ombe, zizi la kuku, wastage wasiongezeke kwa sababu ardhi haijabarikiwa. Unaponunua ardhi ibariki. Sema amina wewe. Unaponunua eneo libariki. Unamwambia Mungu, umenipa hapa na hapa naweka madhabahu. Yeriko ilikuwa imekufa. Wazee wakaenda kwa nabii Elisha wakamwambia tuombee. Unapoweka fremu ya biashara, kale ka fremu kale kana mkataba na Mungu. Hata kama fremu sio ya kwako, maadamu umepanga, umelipa kodi, miliki. Unaweza ukapanga chumba, kumbe wamekupangisha mpaka na mashetani yao. Jioni ya leo aliyepanga ndani mwako anakwenda kuondoka. Wewe haupangi nyumba ya mtu ili uwe msukure. No. Ingia kwenye chumba cha mtu ukiwa na Bwana, kamata ile nyumba, kamata marango, hataweza kufanya chochote. Lakini bahati mbaya unakwenda kichwa kichwa. Kijana mwingine kaja na mke wake na wenyewe wanalalamika hapa. Mchungaji, hatulali, hatulali. Wana nyumba zenye familia nyingi, wana vyumba vyao viwili, lakini kweli wanawashughulikia. Kaambia tulikuwa tunaomba, maombi yamepigwa, tunalala usingizi wa form 4. Kuweka mikono mwenye nyumba. Nikawaombea, nikawaambia nenda. Huyo mwenye nyumba sasa ndiye atakayelala, nyinyi mnaamka. Wakaondoka, nimewafundisha, wakaingia chumbani mwao wale wale wakaomba. Walipoomba, jamaa usiku ule ule wanapanga mipango yao ya kwenda kuingia kwenye nyumba, kwani nyumba waliona chumba kile chote ni moto.
Asubuhi wanalalamika watu wengine wanajifanya warokole, kumbe wachawi. Ukisikia mtu analalamika hivyo, jua kajaribu kashindwa. Wala usije hapo nasema oh, mchungaji na roho ya kukataliwa mtaani wananiita mchawi. Wanakuita mchawi kwa sababu amejaribu kuroga imegoma. Haleluya. Wakawapa notes. Na mimi wakaja wakaniambia, nikamwambia waambie tutaondoka siku tukitaka. Wakamwambia mwenye nyumba, ukiendelea endelea yule uliyekutana naye utaingia kaburi. Ah, wanangu basi mtaondoka. Dada mwingine pale Mwananyamala kapanga chumba na naanza maisha. Kila siku asubuhi bibi anaomba 1000. Kampa we, maana yake 30,000 kila mwezi. Siku alipomnyima binti kajikuta yuko nje. Alivyolala ndivyo alivyojikuta nje. Advertisement hiyo. Mwananyamala pale kwa Manjunju. Binti akaja amechanganyikiwa, binti wa kirokole. Alishaua maombi full story. Kameokoka lakini akaombi. Akana Mungu, kana Mungu nusu tu kwa ubatizo. Naye ni Mungu pia. Anakuja mahali hapa, rimo saira. Kamuuliza dada vipi? Akamwambia nimelala nje mchungaji. Kuweka mkono mwenye nyumba anataka hela yake. Amesema jifanya jeuri, anipi pesa sasa hivi tutaona. Na mimi nikamwambia bibi, sasa utaona. Nikamwekea mkono, kamuombea kwa jina la Yesu. Nikamwambia nenda. Ukifika chumbani mle, sema chumba hiki na kimiliki tangu leo. Wanaokuja kunibeba wabebwe na malaika akawatupe nje. Usiku wakati saa yao ya kwenda kumbeba, kwenda kumbwaga nje, wakutana na malaika wa Bwana wenye nguvu, wenye misuli. Na kale kale kabibi kakabwagwa nje, kakarara kwenye tope, sio kalikuwa kamevaaje, utajijua mwenyewe. Asubuhi kanasema, kumbe na wewe umeenda kwa wachawi huko. Haleluya. Uondoke kwangu. Akanipigia simu, nikamwambia mwambie uondoke. Utaondoka siku utakayopanga. Na akizubaa mwambie utaondoka we bibi. Akamwambia mwanangu yaishi, yaishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa unapoombea, unapoishi uko salama. Kuna taifa letu sisi kama Watanzania ni lazima tuiombee nchi hii kwa ujumla wake. Anayelaani nchi yetu na alaaniwe. Anayeibariki nchi yetu na abarikiwe. Bwana aondoe ukame, Bwana aondoe mabaya, Bwana alete mema ndani ya nchi yetu hii. Makofi kwa Yesu. Unanielewa? Jambo la saba, ili uinuliwe ndani ya nchi yako, ili uinuliwe ndani ya taifa lako, ni lazima wewe ukiombee kiti kinachoshikilia nchi. Kiti. Kila taifa kuna kiti. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 13 anasema ukaapo kuna kiti cha enzi cha shetani. Ndani ya taifa letu kuna kiti. Nasi kama watu wa Mungu lazima tukiombee kiti. Viti vinaweza vikawepo mingi, lakini kiti cha ufalme, kiti cha urais ni kiti chetu. Kiti kile kiko pale, si kwa ajili ya watu wengine, ni kwa ajili yetu sisi. Kikifanya mabaya tutapatwa na mabaya, Kikifanya mema, tutapata mema ndani ya nchi yetu. Ndio maana rais akifa unashangaa watu wanalia. Kwani baba yao yule? Wanalilia kiti. Kilikuwa kinatenda mema, kinawatendea mema watu, watu walikipenda kiti. Ndio maana hata Magufuli alipokufa watu walilia. Kwa tunapoishi ndani ya nchi, ombea kiti. Ina maana ni sawa sawa na baba yako wewe. Usipomwombea baba ukamwombea mama, wafa. Baba yako ana maana. Wewe ni mtoto unamtegemea baba. Unaamini anaweza kanunua ndege, anaweza kanunua meli hata kama ana uwezo huo. Si baba yako tu. Muombe. Kwa tunapoombea kiti, kiti kinabeba familia ya Watanzania. Kiti kinabeba kila kitu chetu, kipo kwenye kiti. Kwa lazima tuombee kiti cha urais. Ombea. Kisoma ile Warumi 13 niliongea usiku. Bwana anasema hiyo mamlaka, hicho kiti unachokiona kimetoka kwa Mungu. Na kile kilichokuwepo kimetoka kwa Mungu. Kiombeeni. Usikubali mtu kukuambia kwamba kwenye kiti cha urais wa nchi hii amekaa shetani. Hapana, kwenye kiti cha urais wa nchi hii amekaa Mungu aliye hai. Kiti cha Mungu kile. Andiko huwa, andiko huisha. Biblia inasema usimlaani mkuu wa watu wako. Leo mimi nimekaa hapa kwenye kiti cha uchungaji. Ninatamka baraka, unasema amina. Natamka inuliwe, unasema amina. Na kuwekea mkono kwa sababu unaniamini. Kama uniamini usingekuja. Mbona kwenda kwa mganga? Tunapomweka rais kwenye kiti, maana yake sisi tuliomuweka tunamwamini. Ndio maana tunamuendea. Tunataka hospitali, tunataka vyuo vijengwe, tunataka hiki na hiki, watu wetu wapate mikopo, wanaoenda vyuo vikuu wasome, elimu bure ipatikane. Tunamwamini. Ukimpiga mawe na sisi tunakupiga mawe. Mpige mchungaji na kondoo watawanyike. Haya mataifa yote unayoyaona haya yenye vurugu vurugu hayakuheshimu kiti. Niliwafundisha tarehe 9 Desemba, wale wanaokumbuka. Wana wa Israeli walifanya makosa. Kasome Esther sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya 4 mpaka ya 8. Kasome Esther. Esther ni Myahudi. Alipoolewa akaishia kupaka wanja. Wayahudi wakafurahi, tumepata malikia, ni wa upande wetu. Ho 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 ho. Ai. Siku moja wanashangaa. Kiti cha ufalme, kiti cha Ahasuero, kiti cha mkuu yule, anaandika waraka, anasema Wayahudi wote wauawe. Esther 3:13. Kumbe kiti kinaweza kuua. Kiti kinaweza kuua na kiti kinaweza kuisha. Esther 3:13. Mfalme anaagiza, anasema Wayahudi wote wauawe. Wayahudi ndio nawashtuka sasa, wanaanza kufunga na kuomba ili wasiuawe. Usipokiombea kiti cha uongozi katika nchi yako kinaweza kuua. Kaulize Rwanda, kaulize Burundi, kaulize Somalia, kaulize. Wayahudi wakatangaziwa kufa. Sura ya 4 mstari Mstari wa kwanza hadi wa 6 wanaanza kufunga. Baba yetu uliye mbinguni, utuokoe na maovu, tusife. Kumbe kifo kibaya. Lakini sura ya 8 wakakiendea kiti, wakakiambia kiti, tuondolee kifo. Ahasuero mfalme akasema, andikeni kwamba Wayahudi hawatakufa, na hawakufa. Mpe Bwana makofi. Kwa unaweza ukaona mamlaka ya rais, mamlaka ya mfalme ni makubwa. Shukuru Mungu tu. Nchi yetu ina amani. Kwa unapoomba mwaka huu, si mungunyi maneno, muombee Mama Samia Suluhu Hassan aliyekaa kwenye kiti chetu cha urais. Kile sio chake, sio nyumbani kwake pale. Hiki kiti chetu tumemweka pale ili atuchunge. Tumemweka pale ili atendee mema. Hatuwezi kukubali kuona mtu anasema kiti kile ni cha shetani na aliyekaa pale ni shetani. Hala. Mambo gani haya kanisa? Si tunaongozwa na shetani Tanzania kweli? Ulevi wa amani. Watu wamelewa sana. Tusiende huko wana wa Mungu. Nasema tusiende huko. Tanzania tunaongozwa na mwanadamu anaitwa rais wa nchi, sio shetani yule. Kwa kuna kauli nyingine lazima tuzikatae wenyewe. Haijalishi aliyeongea na kitambi ama ni mwembamba. Unanielewa vizuri? Kwa tuendelee kuomba kwa ajili ya nchi yetu. Tuendelee kuomba kwa ajili ya rais wetu. Tuendelee kushikamana ndani ya taifa hili. Kuvuka tunavuka, by power, by force tunavuka. Tulikotoka ni mbali, tuendako ni karibu. Na nielewa mwana Mungu. Haya ni mambo ya kuambiana mwanzo wa mwaka. Mwanzo wa mwaka toani majini. Kama una jini, jini lipotere mbali. Mwanzo wa mwaka tunaambiana mambo ya msingi. Lakini lingine niseme tu. Unajua mtu anaweza akakudharau, lakini wewe usijidharau. Jambo la 8, usijidharau. Andika usijidharau. Potelea mbali, nani anasema nini, nani anapanga nini, nani anakudharau, wewe usijidharau. Bwana anasema mtu yeyote asiudharau ujana wako. Uwezi ukamdharau rais wetu tukakwambia haleluya, no. Tukwambia hapana. Sisi bado tunataka kuishi. Mkafanye biashara mkafanikiwe. Mkafanye kazi mkafanikiwe. Mkafanye biashara mkafanikiwe. Mkafanye kazi mkafanikiwe. Simama na nchi yetu muiombee. Omba Mungu alete mvua za kutosha kwa wakulima. Kwa wafanya biashara mtengeneze fedha nyingi. Mkumbuke na Mungu. Ninapohitimisha na kwenda kuwaombeeni. Ibada ya leo sio ibada ya purukushani, ni ibada ya uelewa tu. Nimeandika vitu vingi kwenye kitabu mle. Siwezi kuvisoma vyote. Ni Mungu akinipa somo naandika, somo naandika, somo naandika. Asomaye na afahamu. Ukiona unajua vyote, achana hicho kitabu. Ila kuna siku utapata sufuri kwenye mtihani ndio utajua mwalimu alikuwepo. Kuna watu wanakuja kunieleza vitu, kama mbona nilichokiandika? Unaniambia kitu nilishakiandika. Tunaelewana wapendwa? Mungu aibariki Tanzania. Mungu aibariki Tanzania. Mungu aibariki Tanzania. Mungu awabariki wa Tanzania. Mungu ambariki rais wetu. Mungu abariki serikali yake. Mungu abariki mipango yote ya nchi hii. Na Mungu aibariki mipango yako ya familia. Inua mikono yako juu.
Hapo ulipo wewe na familia yako, inua sadaka zenu, inua vitendea kazi, inua mikono yako juu kabisa. Inua mikono juu kabisa.
Yuko hapa Mungu.
Yuko hapa Yesu.
Yuko hapa Yesu.
Yuko hapa mwenye nguvu.
Yuko hapa Mungu.
Yuko hapa Ebeneza.
Yuko hapa Yesu.
Inua mikono yako juu.
Yuko hapa Mungu.
Yesu yuko hapa.
Yuko hapa Yesu.
Naomba usimame.
Yuko hapa Mungu.
Inua mikono yako juu kabisa.
Yuko hapa Yesu.
Maandiko yanasema palikuwa na mama mmoja
aliye na imani ainue mikono yake juu.
Aliyekuwa akitokwa na damu
Inua mikono yako, sikiliza maneno hayo.
Miaka 12.
Miaka 12.
Jamii ilimtenga.
Watu walimdharau, watu walimtenga.
Jamii yake ilimtenga. Katikati ya watu.
Katikati ya watu
hakuonekana anafaa.
Inua familia yako tafaa leo.
Siku moja akasikia.
Siku moja akasikia Yesu anapita.
Ya kuwa Yesu anapita.
Wakasema nitakwenda.
Akajipenyesha katikati ya makutano.
Inua mikono yako na kwenda kupenya mama.
Ili aguse pindo la Yesu.
Ramba sakaraba.
Na leo Yesu yuko hapa.
Yesu yuko hapa kanisa.
Atakutana na shida yako.
Wanaosoma wakafaulu.
Na leo Yesu yuko hapa.
Akutane na biashara zenu.
Atakutana na tatizo lako.
Akuondolee taabu na mateso.
Kama alivyokutana
Inua mikono yako, Yesu akutane na wewe.
Na yule mwanamke.
Alimponya akamwondolea shida.
Kama alivyokutana
Raka sakaraba koria serabo.
Na yule mwanamke. Usilie. Yuko hapa Yesu.
Inua mikono yako, yuko hapa Yesu.
Yuko hapa Mungu.
Bwana yuko hapa kanisa.
Tatizo lililonalo ni dogo.
Ora sakaraba koria serabo.
Kwa Yesu ni dogo sana.
Linakwenda kuondoka.
Tatizo lililonalo ni dogo.
Shida yako ya uchumi inaondoka.
Kwa Yesu ni dogo sana. Sikia.
Yuko hapa
Inua mikono yako juu kanisa.
Mama yangu.
Yuko hapa Yesu.
Bwana akufungulie milango na malango.
Yuko hapa Mungu.
Raka sakaraba koria sikabo.
Yuko hapa Yesu.
Leo nakwenda kuinuka.
Imani yako.
Yuko hapa Mungu.
Bwana akutendee muujiza.
Pindo la Yesu.
Yuko hapa Yesu.
Akuponye na kuinue na watoto wako.
Yuko hapa Mungu.
Inua imani yako, inua imani yako leo.
Yuko hapa Yesu.
Urama sakaraba koria serabo. Bwana uliangalia kanisa.
Yuko hapa Mungu.
Kila familia ukaiangalie.
Yuko hapa Yesu.
Uiondolee taabu na mateso.
Niko ambaye niko.
Uje katikati yetu.
Mungu mwenye nguvu.
Inua mikono yako, mwenye nguvu anaonekana.
Mungu unayemtafuta.
Impossible is possible.
Yuko hapa Baba. Mungu wa matendo makuu.
Inua mikono yako sasa.
Mungu mtenda miujiza.
Uramasakaba. Sema, ee Bwana Yesu, jioni ya leo ujidhihirishe tena kwenye maisha yangu, nami nakataa roho ya kufa kufa, roho ya kuzama poza, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya kufisha walioitupa kwenye maisha yangu, Bwana Yesu uiondoe. Nami nainua Kazi zangu, biashara zangu, leo, leo Bwana onekana, Bwana onekana, Bwana onekana, uniinue, uniinue Bwana, uniinue Yesu, inua uzao wangu, inua familia yangu, nami nakamata, nami nakamata uchumi na baraka, ustawi na kuinuliwa kwa jina la Yesu. Huu ni mwaka wa kuinuliwa kwangu, huu ni mwaka wa neema kwangu. Ee Yesu, niinue Baba, niinue Jehova, inua biashara yangu, inua maisha yangu, inua kazi zangu. Roho ya kufa kufa toka, roho ya kufishwa toka, roho ya kichawi toka, roho ya kushushwa ngazi toka. Leo Bwana Yesu, nipandishe ngazi, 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 ngazi ya kiuchumi, ngazi ya kiuchumi. Ee Bwana, maisha yangu leo yapandishe ngazi, leo yapandishe ngazi, yapandishe ngazi, yapandishe ngazi, yapandishe ngazi, yapandishe ngazi kwa jina la Yesu. Napanda ngazi sasa, panda ngazi sasa. Kila mtu anza kuomba, kamata ngazi yako, kamata ngazi yako. Rindarabarabarabaraba ondarabariandoroboserabo okarabariandarabasika. Inua mikono yako, inua mikono yako, anza kuomba kwa ajili yako, anza kuomba kwa ajili yako. Kataro ya kufa kufa, kataro ya mapoza, randarabakairabo, indarabarabara, riandarabaserabo, ondarabakairabo, riakatakaserabo. Anza kuomba mama. Wako watu walilazwa, wako watu walifungwa, wako watu walizuiwa. Piga kelele sasa, mwambie Bwana Yesu, leo ninavuka, leo ninavuka, leo ninavuka, leo ninavuka. Wakati unaomba, naomba ukae chini. Wakati unaomba, omba ukiwa umekaa. Kuna jambo moja linakwenda kutokea. Inua mikono yako, anza kuomba sasa. Nimesema kila mtu abebe kitendea kazi chake. Wewe inua juu, inua juu, inua juu. Yuko Roho uweza. Kila mtu inua kitendea kazi chako, tendea kazi chako, tendea kazi chako. Randarabakairabo, indarabakairabo, indarabakairabo. Na inua biashara yako, na inua ofisi yako. Kila mlango uliofungwa, uliofungwa, uliofungwa unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa. Orama kairabo, roho ya kufisha toka sasa, toka sasa, toka sasa. Roho ya kufa kufa inaondoka, inaondoka, inaondoka kwenye mikono yako, kwenye mikono yako. Bwana, hii mikono iliyoinuliwa sasa, nami nainua, nainua kazi yako, nainua biashara yako, nainua uchumi wako. Walikushusha ngazi, leo nakupandisha ngazi. Unapanda ngazi, ngazi ya kiuchumi, ngazi ya kiuchumi, unapanda ngazi. Riakatakasera riandarabakarabo. Unainuka mama, unainuka dada, wewe inua tu. Naona malaika wanashuka sasa, wanashuka sasa, wanashuka sasa, kwa habari yako, kwa habari ya kuinuliwa, kwa habari ya kuinuliwa, ili siku ya kesho uketishwe kwenye kiti cha heshima. Inua mikono yako. Rokotokoserabo ondarabakarabo. Bwana wa majeshi, wako watu Bwana waliwapiga wakawaambia hawa hawatamiliki chochote. Huyu mama nagusa mikono yake, nagusa kazi yake, kila kazi anayoifanya, kila biashara anayoifanya, Baba naita ustawi. Roho ya kufa kufa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa. Inua sadaka zako, inua ngazi yako, mwambie Bwana, ninainua mbele zako, ninainua mikono yangu. Roko toko sirabo. Ulitembea kwa shida, ulitembea kwa tabu, ulitembea kwa tabu, ulitembea kwa tabu. Leo tabu yako inaondoka, na iona mikono yako inafunguliwa sasa, inafunguliwa sasa. Rondoraba serabo, ondaraba kairabo, yakataka sirabo, yandaraba kairabo, Abarabakarabo. Leo ni siku Bwana ya watoto wako inuliwa, na wainua Bwana mbele ya madhabahu yako. Ninakamata Bwana miliki zao Bwana, na wapa utajiri, na wapa heshima watu hawa Bwana. Mwaka 2022 uwe ni mwaka wao wa kuinuliwa. Mama, mama unainuliwa. Nakamata siku, nakamata miaka, nakamata majira yako, nakamata majira yako, nakamata malango yako. Lango la uchumi leo linainuliwa, lango la Tanzania, inua nchi yetu sasa kwa damu ya mwana kondoo. Hapo ulipo, hapo ulipo, walikufisha, napiga roho za kufishwa, napiga roho ya kufishwa, toka kwa jina la Yesu. Ukiwa umeinua mikono, sema ee Yesu, roho ya kufisha na ikataa. Inua mikono kabla sijaweka mikono. Kuna watu ambao wamefishwa, walifisha miliki yako, walifisha biashara yako. Kuna watu wawili, watatu, wanne, watano. Ulikuwa na biashara inakwenda kweli kweli, ulikuwa na biashara inakwenda, watu watano. Ulikuwa na biashara inakwenda, lakini umefishwa. Wewe uliyekamata uchumi wa watu hawa, piga kelele, achia uchumi huo. Upo. Yuko mtu mwingine umefishwa, ulikuwa na kipato. Inua mikono kanisa, kuna mtu amefishwa. Walikutupa kwenye shimo, walichukua mali zako na fedha yako. Wewe uliyenyang'anywa fedha kwenye mikono, inua mikono. Wahudumu pande ule, tumebadilisha lugha. Inua mikono yako juu. Wewe ambaye umefishwa kwenye mikono yako, toka pepo, achia. Inua mikono. Kuna wengine watatu ambao umefishwa kiuchumi, uno unachomiliki, kila kazi unayoifanya. Inua mikono, inua mikono. Wewe ambaye umerogwa, umefishwa, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Nimesema inua mikono, mimi nafahamu ninachokisema. Inua mikono. Yuko mtu ulikuwa na biashara, una mtaji mkubwa, wameufisha. Wako watu wameuza mikono yako, kile ulichokuwa nacho kimepigwa, kimeondoka. Shoto kulia, control. Wewe uliyenyang'anywa miliki, ulikuwa na miliki, sasa umiliki chochote. Piga kelele, achia mikono hiyo. Kuna mtu alikuja kwenye biashara yake, alileta fedha fulani hivi, alipoomba change akaondoka na faida yako. Toka pepo, achilia. Ninafungua mlango wa familia hii ambayo ni madeni. Umetupiwa roho za madeni, roho za ufukara. Hakuna kinachoendelea kwenye maisha yako. Toka, piga kelele. Kuna mwingine ameshikiliwa na mwenye nyumba, ulipompa kodi naye akakufunga, ukawa kodi yake. Toka, madhabahu ya mwenye nyumba naivunja. Anakula mimba, anakula watoto, anakula mali yako, amekufanya kuwa mteja wake wa kuteswa. Sahi. Toka pepo uliyekamata mali. Yuko mtu ulikuwa na cheo, umeshushwa ngazi, wamekaa watu wengine kwenye nafasi yako. Leo ninafumua Yeye aliyenyang'anywa nafasi, nafasi yake irudi. Ulinyang'anywa fedha, ulinyang'anywa fedha kwenye ukoo wako, wewe umefanywa kuwa kiti. Ninawaona watu wako juu yako, watu wanatembelea wewe, watu wanakanyaga kwako, watu wanalala kwako, watu wanatumia akili yako wanasoma, watu wanatumia mikono yako wanapata pesa, watu wanatumia mikono yako wanapata pesa, watu wanatumia mikono yako wanapata pesa, watu wanatumia mikono yako wanapata pesa. Kabla sijaweka mikono, kwanza na wanyang'anya mikono yako, kwanza na wanyang'anya mikono yako, naita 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 mikono yako. Inua mikono yako leo, ninaita wanaitumilia kwenye biashara pale Arusha wakuachie, pale Moshi wakuachie, pale Kagera wakuachie, pale Mbeya wakuachie, pale Tanga wakuachie, pale Musoma wakuachie. Hiyo mikono iliyokamatwa, unalimishwa mashamba, watu wanamiliki, watu wanamiliki mikono yako, watu wanamiliki ofisi yako. Inua mikono yako pale Kigoma, watu wanamiliki ofisi yako, watu wanamiliki pale stendi, watu wanamiliki gari lako, watu wanamiliki nyumba yako. Hiyo nyumba yako wako watu wanaimiliki, wako watu wanamiliki. Inua mikono, naziona documents za mtu zinamilikiwa na mtu mwingine, vyeti vya elimu, vyeti vya elimu, elimu yako walikamata, walisema huyu amesoma asipate kazi, asipate kazi. Naiona degree yako, naiona masters yako, naiona PhD yako imeshikiliwa na wachawi, imeshikiliwa na waganga. Piga kelele leo, achiliwa sasa. Shoto kulia kwa moto, piga kelele sasa, piga kelele sasa. Baba nakamata lango la bahari, lango la uchawi, lango la masoniki, 666. Piga kelele. Huyu mlimwandika, umechukua kiganja chake, huo mkono wake unatumika Amerika, huo mkono wake unatumika Bombay, huo mkono wake unatumika Arabuni, huo mkono wake unatumika India. Kuna mikono haipo hapa, naita mkono wako operation, naita mkono wako operation, naita mkono wako operation, operation, operation. Shoto kulia kwa moto, hakuna radha kwa damu ya mwana-kondoo. Inua mikono, inua mikono, beba huyo mtu anarusha mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mikono yako, hiyo mikono yako ninairejesha toka Mbeya, toka Tanga. Huo mkono wako wanakandia chapati, wanauachia sasa. Huo mkono wako wanakamatia fedha kwenye hiyo duka, wanauachia sasa. Huo mkono wako, huo mkono wako, huo mkono wako waliuchukua, wanaandikia mitihani, wanaandikia mitihani. Ndio maana kila siku unaona uko shuleni kule ulikosomea, napiga, napiga kwa jina la Yesu. Inua mikono, tandika, inua mikono, inua mikono, inua mikono, hiyo mikono yako, hiyo mikono yako, wahudumu kimbia, rakatakasi, rakatakasi, rikatakasi, hiyo mikono yako, hiyo mikono yako, hiyo mikono yako, hiyo mikono yako, hiyo mikono yako inaachiwa, shoto kulia. Kanisa, inua mikono, walishapiga mikono yako, walishapiga mikono yako, naita mikono yako, mikono ya mme wako, mikono ya mke wako, walikuroga kaza wa kaza, kaza wa kaza, hautasoma shule, hautasoma shule, hautasoma shule, hautasoma shule. Wamekamata kwenye ukoo wako, wamekamata kiganja chako, wamekamata mkono wako, wa mkono uliokamatwa pale Nachungwea, napiga, napiga, napiga Lindi, napiga Mtwara. Inua mikono yako, rakatakasa, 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 indarabakaira, ondarabakaira, shoto kulia kwa moto. Yuko mama, yuko mama uliolewa, wakamata mkono wako wa ndoa, ndoa yako, wamechukua pete, wamechukua pete yako, wamechukua ndoa yako. Leo ninaita kanisa, inua mikono. Yuko mama uliyonyang'anywa ndoa, inua mikono, acha mjadala kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yuko mama, yuko mwanamke, yuko msichana, ulitakiwa umeolewa, lakini ulishanyang'anywa ndoa, ulishanyang'anywa ndoa, ulishanyang'anywa ndoa, ulishanyang'anywa ndoa. Wako wasichana na waona wamekunyang'anya pete, wamekunyang'anya ndoa yako, walisema huyo hataolewa, walishachukua.
Chukua pete yako, piga kelele sasa. Naita pete kwenye kidole chako, pete yako anayo shangazi, pete yako anayo bibi. Operation rakataka yakasaidabo, wanapigwa shoto kulia kwa moto. Ninawaona toka baharini wanafumuliwa, toka upareni wanapigwa, toka uchagani wanapigwa, toka ukuliani wanapigwa, toka Bukoba kwa Waaya kwenye Nyaruchu walikufunga. Piga kelele, napiga nyaruju zao, na kamata rango la bangere, rango la miti, napiga sasa hiyo Kagera yako pale Usukumani, walikamata miliki yako, walikamata majoka, shoto kulia kwa moto. Inua mikono, kila mshale waliorushwa kwako, inua mikono yako. Ora masa, walisema mikono hii haitakuwa na pesa, haitakuwa na pesa. Walinyang'anywa maombi na itakarama. Wale walionyang'anywa vipawa, walikunyang'anya maombi, roho ya maombi waliipiga kwako, walipiga nguvu, walipiga uweza wako, walipiga utoaji wako, walisema huyo hatatoa sadaka, hatatoa zaka, hatatoa shukrani. Inua mikono yako. Yuko mtu wamekunyonga leo, nainua nafsi yako leo, nainua uzao wako, watoto wako waliwatupa, waliwatupa, waliwatupa. Kanisa, inua mikono, hii ni saa yako. Anza kuombea mikono yako, ombea mikono yako, ita fedha, usiombe kama umekufa. Toa sauti yako, omba kaka, kamata fedha, kamata dora, kamata ofisi, kamata madaraka, anza ukamata, kamata, kamata, kamata kwa nguvu, kamata kwa nguvu, kamata kwa nguvu, omba, kamata, omba, kamata, omba, kamata, omba, kamata. Tunapindua meza, tunapindua meza, tunapindua meza, tunapindua meza. Wewe uliyonyang'anywa, anza kurejesha, unarejeshewa sasa. Inua mikono yako, ombea mikono yako, kila mmoja hitaji lako. Choma rabakairabo. Kama ni masomo, ombea masomo yako. Kama ni ufaulu, ombea ufaulu wako. Rombo tokosa riandarabasarabo ondarabakarabo ondarabakarabo. Kanisa, inua mikono, huu ni wakati wako. Inua mikono. Sioni watu wanaoomba, naona watu wenye mashaka. Omba kwa ajili ya mikono yako, omba kwa ajili ya mikono yako, omba kanisa.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.